Naam, huku unasikiliza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Lubero, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wazichapa upya na magaidi wa M23 wa Kongo pamoja na RDF. Kinshasa, Rwanda yapelekwa mahakamani, wazungu wa mtema Paul Kagame. Nyiragongo, kiongozi wa kiziba ya pili auliwa na familia yake yote. Na ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa pili 2025, ambako kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 12 za asubuhi majira ya Afrika ya Kati, huku ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ankis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, Yasimu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini na Mohamed Rajau Papi wakiwa Afrika Kusini. Wote hawa wanasikiliza Baraka1 TV. Na mkumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unahitajika kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa skrini yako, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuwasaidia wazalendo. Saidia mzalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Lubero. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wazichapa upya na magaidi wa M23 pamoja na RDF. Mapigano yalizuka upya hiyo tarehe 11 mwezi wa pili 2025 majira ya mchana kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wakizichapa dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF huko tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini. Mapigano yamezuka baada ya wiki kadhaa za utulivu. Vyanzo vinasema magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda RDF ndiyo walioanza kurusha makombora kwa kuzishambulia ngome za FARDC pamoja na wazalendo zilizopo eneo ya Kiivire, kilomita 15 kutoka Mambasa ya Lubero, nyuma ya barabara ya taifa eneo la Mbingi. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo walijibu mashambulio na hivi kufanikiwa kuziba jaribio hilo la magaidi wa M23. Kwa sasa Lubero vita ipo upande wa Mambasa, makao makuu ya utawala wa Bamate unaodhibitiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo, na upande mwingine wa Alimbongo ambao mpaka sasa upo mikononi mwa magaidi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Lubero, na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji kuu la Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaipeleka Rwanda mahakamani na wazungu wa mtema Paul Kagame. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kupeleka Rwanda mahakamani kutokana na uvamizi wake nchini DRC, pia na wizi wa rasilimali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi hiyo inarindima na huku serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo imesema itaendeleza kesi hiyo mpaka kuibana Rwanda iweze kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulipa fidia kutokana na madhara ya mauaji ambayo yamesababishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa naibu waziri wa sheria.
Procès oyo ezali moko ya bamakanisi oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akonsevaki mpona kotala ete Rwanda na Kagame bazala Condamné.
Mpo na vice-ministre ya Justice, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atie Paul Kagame singa na kingo ndenge nanu batya ye te.
Boyeba ete banda mboka na biso ebanda kozala agressé, biloko na biso pillé, bana na biso pe basi na biso violé, peuple na biso massacré. Depuis plus de 20 ans, mbala moko te ba procès ya modèle oyo esalemaki, Rwanda na Kagame bazali réellement poursuivi. Ezali ba menace ya mosika te ndenge tomesanaki nango kala. Oyo ezali ba procès nde ebandi réellement. Yango ntina tozali koféliciter président Félix, mais question ezali soki tokomi ti 2028 ba procès esili te, nini ekosalema? Ezali question oyo Congolais nyonso esengeli a mituna.
Wuta boponami ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na mutu ya ekolo mpe boponami ya gouvernement Suminwa, ministère ya Justice ezali kotia na misala badirective nyonso ya mokonzi ya mboka, ndakisa na secteur.
Kimataifa ni rasmi, baraza la Umoja wa Ulaya wamehapa kuipa adhabu kali Rwanda na pia kuiwekea vikwazo vya kiuchumi. Ubelgiji pia ni miongoni mwa nchi ambazo pia zimeungana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku adhabu kali ikiandaliwa kwa ajili ya nchi ya Rwanda pamoja na rais wa nchi hiyo Bwana Paul Kagame.
Madame le commissaire, c'est pas une crise humanitaire. Ça fait 30 ans que ça dure. 30 ans. On recevait dans ces murs le prix Nobel et docteur Denis Mukwege qui nous alertait en disant les femmes et les hommes et les enfants tombent comme des mouches au Kivu. Et déjà en 2008, dans cet hémicycle, on avait voté une résolution exactement pour une crise similaire. Sauf que c'est pas une crise, ça fait 30 ans que ça dure. Et ça fait 30 ans qu'on fait rien, ça fait 30 ans qu'on dit on va envoyer des camions pour sauver les gens et tout. Ce qu'il faut aujourd'hui, c'est qu'on s'attaque aux racines du mal. Or, les racines, on sait d'où elles sont. On sait très bien qu'il y a un pays voisin qui, en réalité, participe au pillage des recettes et des ressources minérales de RDC et qui nous revend une partie de ces minéraux. On sait aujourd'hui qui est complice. C'est l'Union européenne. L'Union européenne, vous le savez, a signé un traité, ou plutôt un accord, le 19 février de l'année dernière pour racheter ces minéraux volés. Et ça fait depuis septembre que je demande à ce qu'on ait une commission spéciale sur ce sujet. Rien. J'ai appris qu'on allait la faire la semaine prochaine à huis clos sans traduction. Alors vous savez ce qu'il faut faire. Ce qu'on doit faire, c'est annuler d'urgence d'abord l'accord sur les minéraux qui nous lie au Rwanda. C'est suspendre le partenariat sécuritaire que nous avons avec ce pays. C'est bloquer le versement de 20 millions d'euros supplémentaires promis par l'Europe en novembre dernier dans le cadre de la facilité européenne au Rwanda. C'est condamner fermement et prendre les sanctions concrètes contre les responsables des massacres et des exactions qui se trouvent en grande partie au Rwanda. Voilà ce qu'on attend. C'est pas de voter une nouvelle résolution dans 10 ans, dans 5 ans.
À la lumière des propos que j'ai pu tenir, d'ailleurs, pas plus tard encore qu'hier, et du rôle que joue aujourd'hui le Rwanda dans le conflit à l'est du Congo, je vais m'autoriser à questionner l'administration fédérale de la coopération au développement pour voir s'il n'apparaît pas aussi opportun d'utiliser le levier qui est celui de notre coopération avec le pays pour pouvoir envisager à tout le moins la suspension des aides ou peut-être des démarches qui seraient susceptibles de matérialiser l'indignation que j'ai pu partager hier au nom du gouvernement belge. Et du reste, vous aurez noté que dans l'accord de gouvernement, nous sommes extrêmement directs et explicites sur la responsabilité du Rwanda, que l'on exhorte à veiller de manière directe ou indirecte, en utilisant en sous-main le M23, à se retirer de l'Est du Congo. On peut craindre effectivement que Goma ne soit pas la destination finale. Et du reste, le cessez-le-feu dont le M23 s'était prévalu il y a peu a très rapidement volé en éclats, puisque au moment même où je terminais la conférence de presse hier avec la ministre des Affaires étrangères de la République démocratique du Congo, nous étions informés de nouvelles reprises de combat à l'initiative du M23. Et du reste, on voit bien la rhétorique employée par le Rwanda qui vise à justifier ces démarches pour préserver leur propre intégrité territoriale s'inspire de la rhétorique que l'on connaît à l'est de l'Europe pour le moment.
Il faut donc qu'on soit à cet égard d'une extrême vigilance et qu'on soit également très ferme. Et la ministre des Affaires étrangères congolaise a pu apprécier d'entendre une nouvelle fois la Belgique tenir un discours non ambigu en la matière, reconnaissant qui était agressé et qui était l'agresseur, bien loin des postures de double standard, parfois un peu d'équidistance que d'autres pays peuvent tenir, leurs intérêts stratégiques étant parfois bien différents des nôtres, mais avec la volonté ferme de la part du Royaume de Belgique, et le mérite en revient d'ailleurs à mon prédécesseur, qui avait, pas plus tard encore que le mois dernier, fin janvier, dans les instances du Conseil européen, plaidé pour qu'il y ait des mesures fortes qui soient prises par les pays européens, telles que par exemple la suspension du dialogue politique et sécuritaire avec le Rwanda, la suspension aussi du protocole d'entente sur les matières premières critiques entre l'Union européenne et le Rwanda, ou encore d'autres mesures liées au financement par la Facilité européenne de paix de l'armée rwandaise au Mozambique. Et je l'ai dit d'ailleurs de manière ferme, la presse en effet le relaie, que en la circonstance, des sanctions à l'égard du Rwanda plus larges, notamment économiques, pouvaient s'envisager, même si on le sait, et il est important de le redire, la solution ne pourra de toute manière être que diplomatique et elle ne pourra pas être militaire. Du reste, il y a déjà déployé à l'est du Congo la MONUSCO et d'autres forces internationales pour essayer de venir en appui de la stabilisation de la région. Donc je vais continuer de relayer de manière vigoureuse cette position dans les instances européennes, mais vous le savez que pour que des sanctions soient décidées, il nous faut l'unanimité. Et c'est là, évidemment, où le processus est plus contrariant. Mais je pense avoir été très clair hier et l'être encore aujourd'hui quant à l'attitude réellement inacceptable du comportement du Rwanda et de ces milices aidées qui portent un préjudice grave à la souveraineté de la République démocratique du Congo et son intégrité territoriale. Et nous restons donc
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na presha kuzidi kupanda katika wanasiasa na pia kati ya wananchi, spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe amewataka raia kuwa watulivu na kuungana mkono moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Vital Kamerhe.
Ce que nous devons dire à tous les Congolais, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit par se lever. Nous vaincrons et le Congo va réaliser son rendez-vous avec l'espérance, qui ne se décourage pas. Soyons tous unis comme un seul homme, derrière le président de la République et derrière nos forces armées. Et ayons toujours une pensée pour les populations du Sud Kivu, du Nord Kivu et du Ituri qui souffrent sérieusement. Et évitons des invectives, des insultes et des injures sur les réseaux sociaux. Ça nous divise et ça profite à l'ennemi.
Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, unaendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mishaki kutoka Michigan, USA, Kiza Salum Mashaka Ayamba kutoka Krono hiyo USA, Asani Ramadhani Indiana USA, Elisha kutoka Kenya, Emmanuel Mang'ombe kutoka Sudan, namuona Mustafa Ulude pamoja na Ilunga Jonathan kutoka maeneo ya Madagascar. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie huko huko jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya tarafa ya Nyiragongo ambako kiongozi wa Kiziba ya pili auliwa pamoja na familia yake yote.
Jambo jambo famille, jambo famille groupe. Babangu Chef Kimanuka wanamuua na watoto wetu wote waine wamebauya munyumba. Wanawake wote munyumba wamekuya kuua tu kwa kuua. Nyumba yote mzima, nyumba yote mzima wamesafisha kwa kuua na beja na nani wote wamekufa na Iragi na mama Maidia. Mungu utusaidie.
Ni watu watano ndio waliosadikika kuuawa na magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne tarehe 11 majira mwezi wa pili 2025 tarafani Nyiragongo jimboni Kivu ya Kaskazini. Waliouliwa ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Kiziba ya pili Bwana Kimanuka, mkewe pamoja na wanawe wanne. Wote hao waliuliwa usiku bila makosa. Shahidi kutoka maeneo hayo ya Nyiragongo, Kiziba ya pili, kupitia umoja wa vijana wanasema watu waliokuwa na silaha na sare za jeshi la RDF pamoja na M23 ndio waliofanya unyama huo wa kumuua mkuu wa kijiji pamoja na familia yake yote. Mwenyekiti huyo alikuwa ni mtu mwenye misimamo na mtu mwenye kuwa nataka kutumika na magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF, na hicho ndicho kinachoonekana kuwa chanzo cha kifo chake. Upande mwingine, M23 yatoa tangazo jingine kwa raia yote ya Goma na wanataka raia kufuata matakwa pamoja na taratibu za M23, na yeyote ambaye atakwenda kinyume basi atakiona cha mtema kuni.
Communiqué, communiqué. Hii communiqué ni M23 njo inapana leo le 10 mwezi wa pili 2025. Inasema hivi, M23 inasema hivi, ile masomo enye haikufungula leo siku ya kwanza tarehe 10 mwezi wa pili 2025, ile masomo enye haikufungula leo, bale ba responsable ile masomo batapata adhabu, batapata malipizi. Kwa nini abakufungula kusiku ya leo? Ile masomo enye haikufungula leo batapata malipizi, na benye batafungula kesho siku ya pili batapata malipizi kali sana. Ni tangazo yenye M23 inatuma. Ile ni tangazo ya kwanza. Tangazo ya pili, kubasoda benye balitosha mateni na bapolisie na bazalendo benye balitosha mateni. Weye dada, mama, baba, ndugu mwenye unaweka soda kwako kunyumba, unaweka muzalendo kwako kunyumba, unaweka polisi kwako kunyumba, wende uharakishe sana, aende ajiripoti, ajioneshe ku gouvernement ya M23, kubwa kubwa ya M23. Kama bakimufikia, bakimukamata, ole kwake. Na weye ndugu mwenye unamuvichika, na weye ndugu mwenye unamuweka kwako, na weye mama mwenye unamuweka kwako, utapata adhabu kali sana. Ule soda kama iko na bunduki, kama iko na teni, aende ajioneshe kuba kubwa ya M23. Aharakishe sana, akwe muzalendo, akwe policier. Abata muoblige, abata muexige aingie mujeshi ya M23, hapana, iko libre, mais ya nécessaire aende ajioneshe, ajioneshe kama ye ni soda, mais alitoshaka teni, mais iko fasi quelque part banaweza kumpatia jeto, ataanza tembea kama comme civil, mais bakimukamata ole kwake. Na weye ndugu mwenyewe ulikuwa namuweka kwako, na yeye antuka amuna bahati. Ile ni tangazo ya pili. Tangazo ya tatu, kuba taxi ya mabisi, ba taxi ya mabisi. Hii ni tangazo enye M23 inapana. Taxi ya mabisi, kama uko taximan uko na bakilia mugari yako, mutaxi yako, kilia mwenye atatupa buchafu chini mubarabara, ikuwe mua, ikuwe ji, ikuwe chupa, ikuwe sachet, anatupa chini mubarabara na iko mubisi, weye Mwenye bisi tutakamata numéro yako ya plaque yako ya bisi ya gari, utapata adhabu kali, utapata fimbo enye ngombe haiyapataka. Sio kama tuko nasikilizana. Fimbo enye ngombe haiyapataka, we shoferi utaipata. Yani we convoyeur na we shoferi inabidi ukuwe makini, hakuna kilia kukulia mubisi, kwa sababu kilia kisha kulia mubisi itakuwa tu obligé atupe sachet chini mubarabara, na weye njo utapata ile adhabu, utapata malipizi. Ile ni tangazo ya tatu. Ile ni tangazo ya tatu. Tangazo ya ine, benye biko natembea na migulu, benye biko nakula ovyo ovyo mamiwa, benye biko nakula makalanga, benye biko nakula ovyo ovyo, mwenye atatupa sachet, mwenye atatupa buchafu chini niko naenda nakula, akikamatiwa atapata fimbo enye ngombe haiyapataka. Ile ni tangazo ya M23 hapa Goma, ku centre ville ya Goma, atapata fimbo enye ngombe haiyapataka. Ile ni communiqué ya M23. Communiqué kama vile ya tano, buchafu hatutake mwingine yetu ya Goma. Ni bakubwa ya M23 ndio wanapana itangazo, kama vile ba bourgmestre ya commune de Goma na ya commune de Karisimbi. Abataki buchafu salongo kama vile kawaida, kama vile chaque samedi, na haiko tu chaque samedi, kila siku inabidi salongo ikue kwako ku parcelle kwako kwenye kunekala, inabidi usafi iwe. Njo ile tunasema mujikaze, basoda benye biko pembeni, tunapenda na M23 inataka amani, unasikia, inataka amani na maendeleo, haikuya kutatiza mtu, haikuya kunyanyasa mtu, inapenda maendeleo, inapenda ishi na raia yake vizuri. Njo ile tangazo ya siku ya leo. Mwenye akufungula masomo leo, masomo yake na ule responsable wa masomo atapata adhabu kali sana, na kesho tena kama akufungula siku ya pili, yeye peke atajionea. Asante sana.
Goma ipo katika hatari kubwa. Je, raia wanaoishi Goma wanaishije? Hawa hapa baadhi ya raia wa jiji la Goma.
Papa jambo, nashi hapa Goma tunateseka sana, maanake watu viko na kufa ovyo ovyo, hawezi jua kama ni juu ya nini. Hapa Mugoma viko na basoda ba FARDC wenye balikamata ku mamateka wote viko na baforce, banabakamata par force, banabasukuma Rumangabo kwa mafunzo, nabo balishakosa kama bafanya biko nakutana na mutu banamupiga masasi na kumuvalisha tenue FARDC motifaseni soda njo wenye biko na uya watu sana. Hapa tulishakosa kama tutaishi namna gani, she population tunateseka. M23 iko nakamata banamuke inaanza bavioler, inakamata batoto inabaingizisha mukisoda kumakazo, wanenda baformer Rumangabo. Tulishakosa kama tufanyaye, utuseme kuba kubwa she hapa Goma tunateseka.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko na tusikiliza. Hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa asubuhi hii ya tarehe 12. Tukutane ni majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni ambako tutakwenda kujadiliana mengi kuhusiana na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ambayo wakaaji wa jiji la Goma wanapitia baada ya kuingia kwa magaidi wa M23 ndani ya jiji hilo la Goma. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tumia namba ambazo huko unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Mengine tukutane majira ya saa 9, 6 pamoja na 12. Chao chao.